Heroes imeondoka na wachezaji 23 kati ya 35 waliotangazwa na kocha Hemedi Suleiman Morocco, huku mchezaji Ibrahim Ame Muhammad pamoja na Suleiman Saidi Juma wakisubiri kukamilisha taratibu za vibali vya kusafiri. Wachezaji hawa wakiongozwa na kaimu katibu wa baraza la michezo BTMZ Suleiman Pandu kueleza. Awali kikosi hicho kilicheza mchezo wake wa mwisho ikiwa ni sehemu ya kukiaga katika uwanja wa Amani, huku kocha Morocco pamoja na baadhi ya wachezaji wameelezea matumaini yao ya kufanya vizuri katika michuano hiyo.
Mimi nafikiri ni tuna wachezaji wazuri. Always nasema hivi, tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kucheza. Ukilinganisha kundi lote ambao lipo hapa, nafikiri kila mmoja anaweza kupata nafasi, lakini after all tunahitaji tupate wachezaji 23. Na nitafanya selection hiyo muda mfupi unaoendelea kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji 23 wa kwenda kutuwakilisha katika mashindano ambayo yanaendelea. Kweli ni changamoto.
Shabiki nawaambia kwa sababu wajipange ili waje kwa wengi kule na wakae watushangilie, kwa sababu tumejipanga zaidi na kuonesha kile kitu ambacho tulichokifanyia mazoezi tutaonesha kule.
Wazanzibari tukishajitolea kwa ajili ya timu yetu, kila kitu kinawezekana na kila kitu kitakuwa sawa.
Wakati huo huo, taasisi ya mfuko wa jamii Zanzibar ZSSF imekabidhi shilingi milioni 5 katika shirikisho la soka ZFF kwa ajili ya kusaidia kikosi.